Ni afueni kwa wafugaji walioathirika na nzige katika kaunti ya Samburu baada ya ufadhili kutolewa kuwasaidia kuendeleza ufugaji. Nzige walivamia malisho ya mifugo na kuwaacha wafugaji wengi wakihangaika kutafuta lishe kwa mifugo wao. Ufadhili wa kima cha shilingi milioni 38 umetolewa na Benki ya Dunia kupitia mradi wa kukabili uvamizi wa nzige ELRP wa kaunti. Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Kulingana na wafugaji hawa, kulipozuka kwa nzige, asilimia kubwa ya wafugaji katika kaunti ya Samburu waliathirika kwa pakubwa, wakiwapoteza mifugo wao wanaowategemea kila kukicha ili kukidhi mahitaji ya kimsingi kwa familia zao.
Wanyama yetu waliisha kwa ajili ya ukame na mambo ya hiyo locust, na ikawa hata mpaka products ya wanyama yenyewe kama kuhusika na mambo ya hides and skins, ikawa hakuna mahali pa kuuzia. Sasa tukajua sasa maisha yetu imesoroteka, lakini wakati sasa walipokuja kutushikilia tukaona tutainuka mara tena.
Sisi tumekuwa affected na locust wakati locust ilikuja na zilipoharibu mazingira, nyasi ya mifugo na hata kuharia huko mpaka wanyama wetu wakakufa wengi, mpaka hata magonjwa yaliangamiza wanyama na hata ile kidogo kidogo ilibaki ukame naye karibu ikaangamiza. So tulikuwa na shida.
Ufadhili huo unapotolewa kwa wafugaji walioathirika na nzige, wametaja hatua hiyo kuwa afueni ambayo inaenda kuwanyanyua ili kuendeleza ufugaji.
Kiangazi ilituangamiza sana hadi tukapoteza mifugo mingi. Sasa hii pesa yenye tumeenda kupewa, tutaenda kufanya restocking na tuendelee kufanya biashara zetu kidogo dogo. At least hata tutakuwa tunauza maziwa na tulee watoto.
Tangu invasion ya locust mpaka saa hii tumeona umuhimu ya hii emergency response, na mpaka sasa unaona sasa mahali tuko ni kupeana hizo pesa 38 million.
Today we have supported a number of CIGs, a number of groups, so that they will uplift their livelihoods because of the desert locust effects. So we intend that these groups will restore their livelihoods because of the desert locust and the drought situations in the county.
Hii pesa itasaidia hizi groups kufanya restocking, kuongeza au mifugo waweze ili hawa wangwana waweze kujimudu kwa maisha. Leo tumeweza kupatiana wakati wa hiyo drought locust ili affect.
Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit ametoa changamoto kwa wafugaji waliofaidi na fedha hizo kuhakikisha wazitumie ipasavyo ili kuona kuwa ufugaji wa awali unarejelewa kaunti hii ya Samburu.
Kwa beneficiaries ni kuwa hii pesa tunaombea mtumie mzuri iweze kusaidia communities, muhakikisha mnafanya auditing kati yenu, muhakikisha pia mnaangalia vile inatumika ndio iweze kusaidia community yetu. Hiyo ni muhimu.
Makundi hayo yamefaidi na ufadhili wa zaidi ya milioni 36 ili kuona kuwa ufugaji unarejelewa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.
Visa vya dhuluma za kijinsia na watu.